Mpya kao aliloandaa Bwana wetu, nang'ang'ana nifike pale, japo ya dunia yanisonga, yanisonga, jaka moyo nazikabili, sitatazama yalopita, nachuchumilia ya mbinguni, nifikie vinono vya mbingu, meza ya kifahari tutaketi na Bwana, itakuwa raha ajabu, furaha isiyo kifani. Tulia, tulia kwake Yesu, kwake Yesu, kwake kuna pumziko.
Kajiado, Machakos, hii ni Radio Mshindi.
Unasikiliza Radio Mshindi 104.0 FM, nyumbani kwa washindi. Kurunzi la Mshindi. Kurunzi la Mshindi.
Na msikilizaji, mchana mwema popote ulipo na karibu kwenye Kurunzi la Mshindi awamu ya saa 7 mchana. Jina langu ni Geoffrey Muimi Justus. Wizara ya Usalama wa Ndani na Utawala wa Kitaifa imependekeza kutekelezwa kwa posho au mishahara ya ziada wa shilingi 7,000 kwa wazee wa vijiji nchini Kenya ili kuwapa hadhi rasmi kama maafisa wa serikali kwa kazi maalum. Katika taarifa iliyotolewa leo na Waziri wa Usalama wa Ndani Kithure Kindiki, aliambia kamati ya Seneti ya Usalama wa Kitaifa kwamba kuna haja ya kutambua mchango wa wazee katika usimamizi wa ngazi ya chini. Kindiki aliwaomba wabunge kuangalia upya sheria ya uratibu wa serikali ya kitaifa ya kwanza ya mwaka wa 2013 ili kutambua kijiji kama kitengo muhimu cha kiutawala. Sheria hiyo inalenga kuwatambua wazee wa vijiji kama maafisa wa utawala wa serikali ya kitaifa na unapendekeza malipo ya ziada kama ilivyoainishwa na Tume ya Huduma ya Kiraia PSC kwa ushauri wa Tume ya Mishahara na Malipo nchini SRC. Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ameendelea kutetea hatua yake ya kuwaleta viongozi wa upinzani ndani ya serikali yake, akisema watamsaidia kutafuta mbinu za kutafuta ushuru na kuleta maendeleo katika taifa la Kenya. Akizungumza kaunti ya Kirinyaga wakati wa ziara yake ya maendeleo Mlima Kenya, Ruto aliwataka viongozi wa eneo hilo kusitisha malumbano ya kisiasa na kuegemea katika maendeleo ya kaunti na taifa kwa ujumla.
Juzi nimetengeneza serikali, nikalete kila mtu ndani yake, nikalete wale wa ukando huko ndani yake, nikalete kila mtu mwenye ako na ya kusema ndani yake. Hakuna haja ya kuongea tena nje, kuja tuongee hapa ndani. Hakuna haja ya kulaumiana iko nje, lete maswali yako hapo ndani. Sisi wote tuungane, tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Unajua hawa watu waliniita ati mimi Zakayo. Sasa mimi nauliza nyinyi, kwani hii pesa inaokotwa ya Kenya inaenda kwa akaunti ya Ruto? Si inaenda Treasury? Treasury si huko ndio sisi wote mambo yetu inaelekea huko? Sasa hakuna haja ya kuita mtu mmoja Zakayo. Kila mtu akuje tukue Zakayo sisi wote hapa ndani.
Juzi watu wamepiga kelele, ameweka baraza ya mawaziri wapya. Hata hawa kina Joho walikuwa huko ODM, wakuje hapa tuwaoneshe kazi.
Unasikiliza Kurunzi la Mshindi.
Karibu tena msikilizaji. Katika juhudi za kuwasaidia wafanyabiashara walioathirika pakubwa na moto wa hivi karibuni katika soko la Toi, Nairobi, Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alitoa mapaa au mabati 5,000 ili kupunguza mzigo wa wafanyabiashara hao. Sakaja alitangaza kupunguzwa kwa malipo ya kila siku ya soko kwa muda wa miezi 3 ili kuwasaidia kupona kutokana na hasara zilizotokana na moto huo. Moto huo uliozuka wiki iliyopita umekaribia soko kiwango cha hadhi na kwa bahati mbaya kusababisha vifo vya watu wane. Gavana Sakaja aliyetembelea eneo hilo kukagua uharibifu huo, akizungumza alionyesha huzuni yake kwa kina na kuahidi wafanyabiashara msaada wake usioyumba katika kipindi hiki kigumu.
Kuna watu tumepoteza walikufa. Nilisema hata kama iko mbaya namna gani, lazima nikuje Nione niseme pole. Wale ambao walitupa mawe sina shida nao. Na vile walitupa, mimi sikukimbia. Mimi ni mwanaume. Nilitembea kama Rambo. Na nikasema, wengine wakaniambia, "Sakaja, watu wa Toi wamekupatia aibu. Wamepatia serikali ya Nairobi aibu. Achana nao. Usiwaletee msaada. Wacha waone shida ya kufanya aibu kwa serikali." Waliniambia, "Achana nao, uko na constituency 17. Kibra ni moja." Niliwaambia washindwe, hao ni watu wangu. Mimi nitarudi, nirudi mwenyewe, kwa sababu mimi nawadhamini.
Na tamati ni kwamba serikali ya kaunti ya Machakos imewekeza pakubwa katika kuwezesha vijana na msingi thabiti wa elimu ya awali katika juhudi za kimkakati zinazolenga kubadilisha maisha yao. Sambamba na falsafa ya gavana wa kaunti hiyo Wavinya Ndeti ya chakula mezani, pesa mfukoni, mipango kadhaa ya uwezeshaji vijana imetekelezwa kupitia taasisi za mafunzo ya ufundi na stadi. Makumi ya vijana kote katika kaunti hiyo wamesajiliwa katika taasisi mbalimbali ili kupata ujuzi huo.
Letea hii program ya riding, tulikuwa tunaendesha kama hatujui venye tunafanya, lakini tunamshukuru sana, maana saa hii tunajua mambo ya barabara, tumefunzwa kuhusu signs, tumefunzwa mambo mengi. Barabara saa hii tunaendesha bila wasiwasi. Tunamshukuru sana, maana ametimiza chenye alikuwa amesema kwa wana youth.
Program ya ECD ya chakula inaendelea na watoto watakuwa wanakunywa maziwa mara mbili kwa wiki. Katika ECD zetu pia nimejenga mingi, nimewaletea equipment, nimewaletea materials. Hakuna mzazi ako supposed kuambiwa anunue material ya ECD.
Unasikiliza Radio Mshindi 104.0 FM, nyumbani kwa washindi.
Unasikiliza Kurunzi la Mshindi.
Na msikilizaji, hapo ndipo nakomea Kurunzi la Mshindi awamu ya saa 7 mchana, saa za Afrika Mashariki. Nitarejea tena kwenye awamu ya saa 10 na taarifa zaidi. Kwenye mida ya saa 8, Denvis Mwazige atakuwa anajogea jogea kwa ajili ya kipindi cha Kisima cha Baraka. Hivyo basi, endelea kutegea Redio Mshindi, hapa ndio nyumbani kwa washindi. Jina langu ni Geoffrey Muimi Justus.